Mimi ni mmoja wa wadau ambaye naamini katika hatima njema za wajane. Mwaka 2017 nilipokea ugeni wa mjane ambaye alikuwa ananyang'anywa mali na familia ya upande wa mume wake, akiwa amewachia watoto wawili na hana kipato, na alikuja kuomba msaada wa kifedha. Alikuwa analia sana. Nilipozungumza naye niligundua mambo mengi sana. Nikamwahidi kwamba nitamsaidia, lakini pia nitampa suluhisho la kudumu kutoka katika changamoto zake za kiuchumi. Sababu nilimwambia nikikupa fedha ya chakula peke yake, kesho utarudi tena kuniomba fedha. Tufanye nini ili utoke katika changamoto ya kudumu? Nikamuuliza anaweza kufanya nini? Akafikiria sana, akasema mimi kitu pekee ambacho naweza kukifanya ni kutengeneza chakula cha lishe kwa watoto. Kwa hiyo nikampeleka mafunzo, akaanza kufanya utengenezaji wa chakula cha watoto cha lishe, na mimi nikatumia mtandao wangu kumtafutia soko. Akaanza kupata pesa, baadaye akaanza kuweza kuwalipia watoto wake wawili shule, na baada ya muda alinifuata ofisini akaniambia, ukimkuta mjane yoyote anahangaika mlete kwangu, asije kwako, kwa sababu nimejua njia ya kutoka kwenye hii changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya tukio hili nilijiuliza pengine wako wajane wangapi ambao wanateseka na wanapitia changamoto kama hizi. Ndipo sisi kama taasisi ya Joel Nanauka Foundation tulianzisha mpango maalum unaoitwa Wajane Empowerment Program, ambao tumekuwa tukilenga maeneo mbalimbali ya kuwasaidia wajane, ambao ningependa niyaseme kwako siku ya leo Mheshimiwa. Kwanza tuliadhimia kwamba kila mwaka kwenye maadhimisho tutadhamini maadhimisho katika mkoa ambao tutauchagua. Na tulianza Mtwara, tuliwahi kufanya sikukuu ya wajane mwaka juzi pia, ambapo tulikusanya karibu wajane 200 pale. Na baadhi yao Mheshimiwa wapo ambao nimewasafirisha pia kutoka Mtwara, wameweza kuja hapa leo kushiriki kwenye shughuli hii. Lakini pia tumeendelea kwenye mikoa mingine kufanya hivyo. Na tunapowakutanisha tunakutana kwa ajili ya mambo kadhaa. Ya kwanza, wanawaambia tukutane ili tufurahi. Wajane mara nyingi wanasikitika, wananungunika, wanalalamika. Tukikutana tunakula vizuri, tunacheza vizuri, wanafanya maigizo vizuri, lakini sio maigizo tu ya huzuni, maigizo pia kuonyesha kwamba kesho bado ipo na tunayo matumaini ya kuishi, kwamba tumefiwa na waume zetu haimaanishi ni mwisho wa maisha, maana yake pia tunayo hatima tunatakiwa kuishi baada ya hapo. Lakini cha pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, huwa tunawapa mafunzo hawa wajane, na nafikiri umepita kwenye banda letu moja pale, umekutana na wajane ambao tumewapa mafunzo. Nikutaarifu tu, baadhi ya wajane waliotengeneza vile pale tuliwatoa wakiwa hawana mahali pa kulala. Yupo mmoja ambaye yuko pale alikuwa analala nje, tukamsapoti, tukampa makazi, tukampa chakula, tumempa mafunzo. Leo umenunua product mikononi mwake. Maana yake ni nini? Kumbe hata mjane yoyote ambaye amekata tamaa, akipatiwa ujuzi na maarifa ya kutosha, akajiamini kisaikolojia, anaweza kufanya mambo makubwa. Ndoto yetu ni kwamba bidhaa hizi zinazotengenezwa na wajane siku moja tuzisafirishe mpaka nje ya nchi na dunia ione wajane wa Tanzania sio tu wajane wanyonge, ni wajane ambao wanaweza kufanya mambo makubwa kwa kupitia mikono yao. Wapo ambao wanafanya program za ushonaji, tuna cherehani, tumeanzisha programu ya ushonaji, wanafanya, wanashona na wanafanya vizuri sana. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, huwa tunatoa usaidizi kwa wajane. Tuna mfuko wa kuwasaidia kwa ajili ya kusomesha watoto wao, tuna mfuko wa matibabu, tunawanunulia sare za shule na vitu vinavyofanana hivyo. Lakini kwa wajane wenyewe pia huwa tunawasaidia mbalimbali kwa mahitaji mengine ya msingi. Tunafuatilia wadau, kwa mfano tuna baadhi ya boutique ambazo ni wabia wetu, wanatupatia nguo, tunawapelekeaga. Kuna wengine ambao tunawapatia mavazi ya kawaida, na hata wakati mwingine tunagawa chakula kwa wale ambao ni wajane kabisa hawajiwezi kufanya kazi za mikono. Tunafanya yote kwa sababu tunaamini kwanza ni agizo la Mwenyezi Mungu kwamba tuwajali wajane. Dini iliyo safi ni ipi? Dini iliyo safi ni kuwajali wajane na yatima, na hiki ndicho Mungu kinachompendeza. Kwa hiyo tunaamini tunapofanya hivyo tunafanya kwa sababu tunatimiza mapenzi ya Mungu, lakini pia tunawainua hawa mama zetu ambao kwa hakika tunajua wana hatima kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo lingine ambalo tunawafanya kwa wajane pia ni kwenye afya zao. Kama unavyoona wajane wengi kwa sababu ya changamoto za kiuchumi wanakuwa na changamoto nyingi sana za kiafya. Mwaka jana tulikutana na mama mmoja ambaye anaugua kansa, alikuwa ni mjane na alikuwa yuko ndani tu, na ukweli ni kwamba alikuwa karibu anapoteza maisha. Lakini tulijitahidi na kumsaidia kwa ajili ya matibabu, na kwa kweli tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Lakini pia mwaka huu kwa kushirikiana pia na wadau wengine tumedhamiria kukata bima za afya kwa wajane wasiopungua 20 ambao tutawasaidia pia kwenye maeneo mbalimbali. Hapo umeona tuna wadau, tuna Nyota Njema Dispensary ambao tunawashirikisha. Mambo hayo yote, mgeni rasmi, kwanza nilianza kuyafanya kama mimi binafsi, baadaye nikashirikisha kampuni ambazo niko nazo, wakawa wanatoa baadhi ya mafungu pia, lakini hasa zinafanywa na Watanzania wengine wenye nia njema na mapenzi mema kwa ajili ya mama zetu. Neno langu la mwisho kwa mama zangu, sisi tuna matumaini na maisha yenu, na nyie hamtakiwi kujikatia tamaa maisha yenu. Ninaamini wako wajane kweli wanapitia changamoto kubwa na nyingi sana, lakini ukweli ulio ni kwamba ukikata tamaa hakuna namna ya kusaidika. Wa kwanza ambaye anatakiwa na matumaini na maisha yake ni wewe mwenyewe. Amini kwamba bila kujali unapitia changamoto gani, bado unaweza kutoka kwenye hiyo changamoto. Mimi kama kijana nasema kwamba nitaendelea kuwasisitiza vijana wenzangu na watu wengine ambao wana mapenzi mema kwa ajili yenu. Maono yangu ni kwamba siku moja wajane wakija kuimba hapa, wasiimbe nyimbo za huzuni, waimbe nyimbo za ushindi, waimbe nyimbo za mafanikio, waimbe nyimbo za kwamba wamepiga hatua. Na ninaamini jambo hili linawezekana chini ya kiongozi wetu, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kukushukuru sana na asante sana.